KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana ndugu mtazamaji, hujambo na matangazo hii ni ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Baba Juma ambako kunapigwa mtanange wa kata na shuka kabisa. Ni mechi ya pili kwenye timu zote hizi mbili kati ya Alliance na timu hii ya Bilombe GH, na ni moja kati ya mechi ya kata na shoka kweli kweli. Rangi nyeusi kwa nyeupe ikiwa ni timu ya Alliance de Force, lakini pia rangi ya blue kwa nyeupe pia ni timu ya Alliance. Na kwenye matangazo ya moja kwa moja utakuwa nami Lopa Pay Bashirango na nipo na John Robert. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, comment pia kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update notification kutoka KASACO TV. Bye. Karibu sana kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa KASACO Entertainment TV, hii ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Juma, uwanja ambao unapatikana kabisa ni mashariki kaskazini mwa kambi ya wakimbizi wa Kikongo ambao wanaishi Nyarugusu Makere ni Kasulu Kigoma Tanzania na East Africa. Mimi ni Lopa P Bashirango na hii leo nipo na John Robert kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja kama nilivyokuambia mwanzoni. Hii ni Shiashe Bilombe dhidi ya mahasimu hawa wa sekta wote ni ya kwanza Alliance, na kwenye vikosi ambavyo vimebahatika kabisa kuanza upande wa timu ya Shiashe ni Aniseit Alexi, yupo Mulumba, Gabriel Jean Kaula, Crispin Mlongecha, Etulo Eritien, Yohana na Blanco. Na upande wa timu ya Alliance anasimama Stefan Zimbwe, Machumbe J, Dewinge Kabaso, Emmanuel Dona, Jafari Mikalu na Lawi. Na hivi ni vikosi ambavyo tutashuhudia kwenye mtanange huu wa kata na shoka kati ya timu zote hizi mbili, mtanange ukiwa ni wa pili kwenye pande zote mbili. Jashi Bilombe mechi ya kwanza dhidi ya Onze Rapid aliwatandika vizuri sana mabao mawili ya Crispin, lakini pia upande wa Alliance mechi ya kwanza alidrone dhidi ya timu ya Miracle kwenye uwanja ule wa E ya tatu. Hii ni mara ya kwanza kama unatusikiliza KASACO Entertainment TV, usahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata update na notification kutoka KASACO Entertainment TV. Na tayari kabumbu limeanza kutimua vumbi kweli kweli, timu ya Jashe Bilombe wameanza tayari. Ngabire Aniseti anamtafuta Mlongecha, jaribu kupiga chenga kwa Zimbwe, cheza vizuri sana jezi nambari 24 ambaye ni Etulo, poteza kabumbu Jean Piangandu, offside ile ni offside ya kwanza kabisa, anashikwa kijana Mlongecha na Lawi anacheza ndivyo sivyo. Mlongecha anajaribu kucheza, anapoteza mahali ile. Alex weka katikati, cheza na Mulumba, weka kule, imepita ile Eritin, kutana na Super Maestro The Winge, cheza katikati vizuri kumtafuta Etulo, cheza kwa Eritin, cheza Machumbe, Crispe Juma, cheza chini kule kumtafuta Mulumba, cheza katikati pale kumtafuta Yohana Bianga, ndo anakanda kabumbu ile vizuri, jaribu kupiga chenga, mali imezama nje na itakuwa ni kabumbu ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ile. Imeanza tayari Emmanuel, cheza kwa Lawi, zuia mali ile vizuri, weka katikati pale, cheza kwa Emmanuel, Emmanuel weka katikati kumtafuta Mikalus Naoza, Mikalus kanda katikati, cheza kumtafuta kijana Zimbwe, amecheza ndivyo sivyo. Jean Kaula amechukua mali ile, cheza katikati vizuri, kucheza na jezi nambari 24 ambaye ni Etulo, cheza kwa Jean Kaula, levo katikati pale, Kabaso, cheza ndivyo sivyo. Elitiena itakuwa ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya Jiashe Bilombe. Kabaso anaianza, cheza kwa Machumbe, cheza katikati, cheza vizuri Gabriel, cheza Donald, cheza Crispin, cheza tena Lawi, levo katikati kujaribu kumtafuta Mikalos, cheza vizuri Tari Alexi, cheza kwa Mlongecha, cheza boli katikati na kubali ile, chukua Itulo, cheza kwa Yohana, kanda vizuri, wanabaki wote wanatafuta mpira kwa tochi, cheza vizuri, cheza ndivyo sivyo. Machumbe inaingia na Paul Machumbe, Simon, cheza katikati kujaribu kumtafuta Lawi, lakini mipango si matumizi, pesi imekuwa ya spidi kweli kweli, na itakuwa ni goal kick ya kuanzishwa na golikipa Ngabire Aniseit. Tayari ameanza, boli imezama nje.
Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu hii ya Alliance, na anachukua ball Zimbwe, cheza tari kwa Jafari. Jafari anaingia kwenye box, jaribu kupita kwa Jean Kaula. Jafari mwaga maji katikati, anaanza kucheza Gabriel, cheza Ritien, jaribu kucheza, anafanya block the wing, cheza moja kwa J, ball inapita ile Jafari, cheza kwa Donald Victor, Victor Donald, cheza katikati kwa Jafari, cheza vizuri sana Diangandu kwa Jean Kaula, cheza tari Hetulo, tafuta mpira kwa Tochi tari, na refari anasema kwamba kabumbu itulizwe ianze. Mulumba Blanco, na itakuwa ni foul ya kwanza wanapata timu ya Jashe Bilombe kupitia mchezaji Emmanuel. Jean Kaula anaweka chini, cheza kule, cheza Kabaso, cheza tena Etulo, ficha mali vizuri Mlongecha, cheza sifuri kumtafuta Etulo, cheza Yohana, ficha mali ile vizuri, cheza Etulo Crispin. Crispin anacheza vizuri, weka moja kujaribu kumtafuta Mulumba, anapoteza mali ile, weka katikati kwa Jafari. Refari anasema kwamba kabumbu isimamishwe. Wanamiliki mpira wao, na tafsiri ya soka ile inakuwa ni fair play, lazima simamishe Kabaso na kabumbu iendelee. Na tayari wameanza fair play. Machumbe Simon jaribu kucheza bado anamiliki kabumbu. Machumbe Simon anafuata, lakini anatafuta mpira kwa Tochi Blanco, ficha mali vizuri Simon Machumbe. Blanco alikuwa tayari amechukua mali, lakini kibendera Mputo alikuwa tayari ameinua kibendera na kusema kwamba amecheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jiashe Bilombe. Na simama Donald Victor. Donald Victor cheza katikati, jaribu kucheza Jafari, cheza Lawi, cheza ndivyo sivyo. Mohamed Zimbwe kwa Jafari. Jaffa ficha mali ile, Jafari cheza kwa Zimbwe, Zimbwe anacheza kwa Mikalos. Kabumbu inaishi, jaribu kucheza katikati pale, chukua tayari Aniseti Ngabire, na tayari amepata injury Lukombe Kiana Kabaso, na mali ipo kwenye utulivu na under control kabisa kwenye miguu ya Jiashe Bilombe. Jean Kaula cheza tayari Dewinge J cheza kwa Samson Machumbe, cheza katikati vizuri kwa Emmanuel, cheza kwa Donald Victor. Victor anacheza vizuri kumtafuta Emmanuel. Emmanuel amiliki kabumbu ile, mwekee Zimbwe. Mohamed Hussein kacheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Jiashe Bilombe. Alexi anaambiwa rudisha mpira chini, rudisha mpira nyuma kidogo, na tayari ameanza kwa Yohana, cheza katikati pale Dewinge, Mohamed Zimbwe, Jean Kaula, cheza ndivyo sivyo. Victor Donald cheza vizuri, mwaga maji katikati, cheza vizuri Alexi, cheza kwa Mlongecha, anyang'anya mali Emmanuel, cheza kwa Lawi. Lawi anacheza vizuri kwa Zimbwe, Zimbwe kwa Lawi, Lawi jaribu kucheza, fanya bloku tayari Etulo anatoka Kabaso na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja kwa Kichoo. Cheza tayari Etulo, weka boli katikati, Manu cheza ndivyo sivyo, Mulo, na itakuwa ni foul. Mohamed Zimbwe Kangeta huyu tie aucheza katikati kule, Jean Kaula narudisha Donald Victor, Lawi leo anacheza katikati kumtafuta Mikalos, jaribu kucheza katikati kule, hakuna mtu.
Ngabire Maguru Anisate anaichukua na moja kwa moja. Anisate anauanza kwa Gabriel. Gabriel anacheza katikati, cheza ndivyo sivyo, Victor Donald tena tena na Gabriel Etulo. Fisha mali amepishana na gari la mshahara Alex, na itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Alliance. Zimbwe Mohamed Hussein rusha katikati vizuri kumtafuta Asensio. Asensio anaficha mali vizuri. Manu Asensio tena cheza vizuri katikati kwa Victor Donald. Levo kule kumtafuta Machumbe Simon. Machumbe anazuia mali ile, jaribu kupiga chenga kabumbu, ni goal kick. Matokeo yakiwa bado ni bila bila kwa kulevo kweli kweli, ni mzani ambao hausomi popote na amelevo kweli kweli. Cheza ndivyo sivyo. The Winge cheza katikati vizuri kumtafuta Emmanuel, cheza kwa Donald. Donald anacheza katikati kujaribu kumtafuta Juma Ramadhan. Juma Ramadhan amefanikiwa, cheza katikati. Mikalu! Mikalu! Mikalus! Pesi biriani kutoka kwa Juma Ramadhan, unaweza kumuita J5. Alicheza vizuri, mwaga maji katikati pale, na Mikalus akasema thank you very much. It's my time now to score as I often do. Ni abicho sana kwenye action kama na hizi. Mchezaji Mikalus Naoza alicheza vizuri sana wakati anapokea pesi kutoka kwa Ramadhani J, na mashabiki walikuwa wanamuona J kama yupo kwenye position za kujenga banda, lakini Kibendera Mputo alisema kwamba wapo wameenea wote wale. Akamemwaga maji katikati, ukapita kati ya Maguru na Jean Kaula Mwami wa Tendere na Mikalos akauweka nyavuni. 1-0 kwa faida ya timu ya Alliance. Tayari wameanza tena. Gabriel weka katikati kumtafuta Itulo, jaribu kucheza pale, wanapoteza mali. Emmanuel cheza kwa Mekalos, cheza katikati kwa Lawi. Lawi anaingia, Lawi kama anadanganya hivi, ficha mali vizuri, cheza kwa Mekalos, wanacheza kabumbu. Lunyasi Football Club, cheza katikati kule, Victor Blanco anaficha mali ile, levo vizuri kumtafuta Crispin Juma, cheza kule, cheza vizuri sana mchezaji Mulumba, miliki kabumbu ile anapoteza. Machumbe Simon, Victor Donald, cheza katikati kwa Lawi. Lawi anamwekea Jafari, jaribu kupenyeza ile mpira una spidi kweli kweli, na tayari golikipa Ngabire ameanza kumtafuta mchezaji Mulumba. Mulumba na relax kweli kweli na mpira na cheza vizuri kumtafuta mchezaji jezi nambari 19 ambaye ni Blanco. Rudisha katikati kumtafuta mchezaji Mulumba tena. Mulumba anaficha mali ile, cheza tayari tako na Donald Victor, na itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Jashe Bilombe. Mulumba cheza vizuri kwa Super Bianga Ndu, kwa Mulumba tena, jaribu kumwekea Jean Kaula Watendere, cheza katikati pale, cheza ndivyo sivyo. Victor Donald penyeza kabumbu ile, jaribu kucheza Alawi, kutana na mwili nyumba, ukuta wa dhahabu. Jean Kaula cheza moja kwa Itulo, cheza kwa Mlongecha Alexi Etulo tena, Etulo ana level katikati kule, cheza tayari Mikalos kama namdanganya hivi, level katikati, cheza vizuri Manu, ficha mali ile, anakutana na Eritie, poteza mali ile. Mulo anacheza kwa Bianga Ndu, Bianga Ndu Yohana anamwekea Alexi, amefanikiwa kukuta. Alexi anacheza katikati kule, goal kick, ni kona ile, kacheza ndivyo sivyo. Blanco kapishana na gari la mshahara, ilikuwa kwenyewe ile ile ni kabumbu. Ukiona brother, opportunities kama na zile kuzipata kwenye mechi ngumu kweli kweli inakuwa ni vigumu sana, na ukizipata lazima useme mwa. Ilikuwa ni kulevel aggregate moja kwa moja, lakini mipango si matumizi. Ulipita kunako, mashabiki walikuwa wanaona nyavu zinakubali, lakini ukawa umeenda ndivyo sivyo, mipango si matumizi. Kona ile tukua ni kona kuelekea upande wa timu ya Alliance.
Tabiro Alex cheza katikati kule, cheza katikati Kicho Donald Victor weka kule kumtafuta Jafari. Jafari anaficha kabumbu na anasema tuondoke brother. Jaffa jaribu kupiga chenga, Tara amecheza Mulumba na itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Alliance. Anasema kwamba Machumbe Simon umeiba takriban miguu mitano hivi na ni kabumbu ya kucheza kwa faida ya timu ya Alliance. Donald Victor anaingia kwenye ukuta wa uwanja, cheza Itulo, weka boli katikati, Simon Machumbe anaukataa. Juma Crispin jaribu kupenyeza na kabumbu ile, cheza vizuri Kicho, lakini amecheza foul. Juma Crispin anaambiwa na refari kwamba rudisha mpira pale. Refari wakati akiwa ni komite, lakini pia vibendera ni Mputo na Mwenda Pole, na tayari umeanza katikati pale, cheza vizuri Kicho, anafuata tena Etulo, cheza kwa Mulumba, ni Mulo, cheza katikati tena Etulo anacheza kwa Super Gabriel, cheza vizuri sana kwa Mulumba. Mulumba anacheza tena na Gabriel, combination moja ya maana sana ile. Amekutana na mzee N'Golo Kanté, cheza katikati, kabumbu imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Alliance. Mohamed Zimbwe Hussein, Diedo Kangeta, cheza kwa Lawi. Lawi anaficha mali vizuri, ficha mali vizuri Lawi. Anamwambia kaa pale, anafundisha huyu jamaa, moja kati ya wachezaji hatari sana, anamkanga tena nakubali. Brother, wow. Cheza vizuri sana kwa Zimbwe. Jaribu kumgonga Toba, wow. Imekubali ile brother Mekalos. Miliki kabumbu ile, weka katikati kwa Jafari. Cheza Emmanuel J. Ah! Cheza ndivyo sivyo. Mulumba anachukua mali ile. Alikuwa offside tayari Jafar wakati akipokea pesi kutoka kwa Mekalos. Yaani ukisikia mpira wa mafundi, huu ni mpira wa mafundi brother. Mtoto wa tumi dukani kwenye moja kati ya mitanange mikubwa kweli kweli. Jashe Bilombe tayari wanaanza. Etura anacheza kwa Alex. Cheza tayari Mohamed Zimbwe Hussein. Itakuwa ni boli ya kurushwa kwa faida ya timu ya Alliance. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Na anasimama tayari Tabiro Alex, jezi nambari 2 na moja kati ya manguli kweli kweli, beki hatari sana huyu. Panga kwenye free kick pale. Alex Ntabiro mwaga maji katikati, cheza N'Golo Kanté kwa Jafari, ficha mali Jafari, mmoja kati ya vijana hatari sana Jafar, cheza vizuri sana kumtafuta Zimbwe Mohamed Hussein. Zimbwe ana relax kweli kweli, anamkanda vizuri Mlongecha anakubali, cheza vizuri kwa Emmanuel, cheza katikati kwa mwalimu Asensio, super maestro, kama anamtanganya hivi anabaki Asensio, baba mzazi, cheza kwa Mikalos, kabumbu ina speed kweli kweli, mali konje, mmoja kati ya walimu kabisa. Soka linafundisha, ukiambiwa summary na explanation, two things different. Hii hapa tunaona brother, mwalimu anakutana na walimu wenzie, kabumbu inakubali kweli kweli. Jean Kaula Watendere, cheza kwa Mulumba, cheza katikati, anafanya block tari Jafari. Mulumba anamiliki ball, amekutana na J Ramadhan. Mulumba anajaribu kufanikiwa, lakini amechezewa ndivyo sivyo, na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. 1-0 kwa faida ya timu ya Alliance tayari. Jean Kaula cheza katikati pale, cheza Heritier, cheza vizuri kwa Yohana, handball. Wakati akipokea ball Yohana Bianga ndio ilikuwa ni handball moja maana ile. Ni kabumbu ambalo ukiangalia nyama nyama kweli kweli zinapigwa pesi za viwango, skills za wachezaji, na moja kati ya wachezaji ambao wameanza kuonekana zaidi ni pamoja na jezi nambari 11 ambaye ni mchezaji Lawi kutoka timu ya ABN Simba, lakini pia jezi nambari 24 ambaye ni mchezaji Tulo. Ni wachezaji ambao wanaonyesha skills za uhakika. Jean Kaula cheza ndivyo sivyo. Machumbe Simon kutana na Blanco, anaweka mbele kule, tuondoke, anawakanda vizuri wote wanakubali. Cheza katikati, N'Golo Kanté, cheza ndivyo sivyo. Emmanuel Amecheza ndivyo sivyo akimchezea Itulo na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Anasimama tayari Jean Kaula tena kwenye free kick. Ni moja kati ya nafasi ambazo ni hatari zaidi. Cheza Jean Kaula katikati kule. Anaingia tayari Blanco. Cheza kule Stefan Blanco, eye to eye, face to face na goalkeeper Stefan. Na akaucheza pale pale, goalkeeper hakuwa na la kufanya zaidi ya kucheza tu. Ameanza tayari kwa Dewinge Wilonja Kashindi huyu. Cheza katikati kabisa. Cheza vizuri Gabriel Emmanuel. Cheza kwa Kicho. Kicho anacheza kwa Zimbwe. Zimbwe anacheza kumtafuta Lawi, mwalimu wa soka. Cheza jaribu kumtafuta Mikalus lakini mali iko nje. Mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Anacheza tayari Alexi Gabriel anakutana na Mikalus lakini Mikalus amecheza ndivyo sivyo na itakuwa ni foul. Cheza tayari kwa Jean Kaula. Jean Watendere cheza nje. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Alliance. Zimbwe Mohamed Hussein cheza kwa Mikalus, ficha mali ile Mikalus. Jaribu kucheza Mlongecha lakini kacheza ndivyo sivyo kumchezea Zimbwe, itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Asimama Zimbwe. Ahmed Hussein Zimbwe cheza katikati pale. Cheza tayari Etulo kwa Mlongecha, mali imezama nje na kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Kashindi Kangeta cheza tena, kacheza ndivyo sivyo, karusha ndivyo sivyo Zimbwe, na ni moja kati ya makosa ambayo ipo kwenye mpira na itarushwa tena kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Imeanza tayari kwa Mulo, cheza kwa Alexi. Alexi anajaribu kulevo katikati, kutana na Manu, ficha mali ile, cheza katikati vizuri, Dewinge Mwami Maestro, cheza kwa Mekalus. Mekalus Lawi, jaribu kulevo katikati, Jean Kaula. Jean Kaula Mwami wa Tendere, levo kule kwa Blanco. Yupo na Machumbe Simon tayari amecheza, mzee wa Babas Babas Mulumba. Cheza katikati pale. Blanco anaondoka na kabumbu ile. Anawakanda tayari wanakubali. Blanco anamwaga maji katikati, Super Maestro The Winge. Cheza vizuri Ramadhani Juma. Kanda kabumbu inakubali ile. Cheza kwa Mwalimu Lawi. Lawi cheza, jaribu kumtafuta Mikalos. Mikalos cheza tayari Alexi, na mali itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Alliance. Ane kabumbu ambalo ukiangalia the way they press, na moja kati ya mawinga ambayo sasa hivi tunayaona anafanya vizuri ni upande wa Blanco. Anacheza vizuri sana lakini bado mipira na mwaga katikati inakuwa inaenda ndivyo sivyo. Alexi Ntabiro kaucheza nje. Emmanuel cheza katikati kwa Donald Victor. Ficha mali ile Victor, moja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana. Victor cheza nje. Mali itakuwa ni ya kurusha hatari kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Mulo weka kule, Super de Wingi anautoa nje na itakuwa ni mali ya kurushwa tena kwa faida ya timu hii ya Jashe Bilombe. Mpira ambao ni mbovu zaidi, ni mpira ambao ukiangalia si mzuri kweli kweli. Alexi sema kwamba kacheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni kabumbu ya kuelekeshwa upande wa timu hii ya Mohamed Zimbwe. Kashindi Kangeta huyu Dieudonne anacheza katikati. Lawi chezewa madhambi na Etulo, jezi nambari 24, na labda kimo alichonacho kimemtetea, lakini ilikuwa si foul.
Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Dewinge cheza kule, cheza Ramadhan, cheza Jafar, offside. Alipokea mpira akiwa tayari amejenga banda na ameanza tayari kwa Jean Kaula. Gabriel cheza kwa Alexi, ficha mali ile, cheza pale Mulo, ficha mali Ramadhan Juma, cheza katikati kwa Jean Kaula, cheza vizuri kwa Gabriel Levo katikati, cheza ndivyo sivyo. Donald Victor weka kwa Jafari Murumba anaucheza vizuri, jaribu kucheza Elitiana, kutana na Kicho. Ramadhani Juma cheza kwa Mikalos, ficha mali ile Lawi Mwalimu jaribu kucheza kwa Jay, lakini Jean Kaula mkiingia vizuri golikipa Ngabire na kuhakikisha usalama unakuwa mkubwa kweli kweli, na ameanza tayari kwa Jean Kaula, cheza katikati kwa Juma Crispin, Machumbe Simon, cheza tayari Kicho, cheza Etulo Alexi, Etulo tena cheza katikati pale, kata umeme Emmanuel J Ramadhan, Jean Kaula kutana na Crispin Gabriel, cheza Etulo Alexi, cheza kule, tukimbie brother Zimbwe Mohamed Hussein, cheza vizuri kwa Emmanuel. Emmanuel Yohana anatafuta mpira kwa Tochi, cheza tena Zimbwe, inakuwa ni fair play, anautoa Gabriel Ngandu. Kabumbu zimeanza kuonekana, cheza Jean Kaula, Mohamed Zimbwe kifua, Mekalos, cheza Yohana Ertien, cheza Zimbwe Mekalos, cheza ndivyo sivyo Alexi atoka Mulo na nafasi yake inachukuliwa na Kabwe Raymond. Raymond Kabwe, mzee wa magoli huyu, mmoja kati ya wachezaji ambao kufunga kwao ni kitu rahisi sana, chenye urahisi kweli kweli. Anaanza tayari Tewinge kwa Emmanuel. Emmanuel cheza chini kule kwa Jafari. Jafari cheza vizuri Crispin Kicho, cheza vizuri Blanco, cheza tayari Etulo, Mohamed Zimbwe Hussein, Alexi anacheza katikati, Mwalimu Lawi kama anamdanganya hivi la poteza kabumbu ile Blanco, sasa ndivyo sivyo. N'Golo Kanté cheza vizuri kwa Zimbwe, cheza vizuri sana, cheza vizuri sana Mohamed Zimbwe, kacheza ndivyo sivyo Ertien na ni foul. Cheza vizuri sana Mohamed Zimbwe Hussein, lakini pia Ertien akiwa hajakuwa vizuri zaidi, kafanya moja kati ya kile ambacho ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe, na Tara anasimama Dewinge. Dewinge cheza katikati kule, cheza Machumbe Simon, golikipa anaambiwa doze, kabumbu ina ulinzi hii. Cheza tayari, cheza Victor Etulo, Victor tena, cheza vizuri Jafari, weka katikati Mulumba, cheza tayari Victor tena, mpira hapo kwenye umiliki wa Jashe Bilombe. Mulumba anacheza kwa Jean Kaula, Jean anacheza vizuri na Etulo, nipe nikupe, kabumbu biliani kweli kweli. Mulumba cheza vizuri tena kwa Jean Kaula ambaye ni sosi ya kabumbu zote hizi. Mulumba tena Geuza kwa Gabriel. Gabriel tena kwa Jean Kaula. Jean Kaula amemkanda kichoo, amebaki tayari. Cheza pale kwa Blanco. Offside tayari ile. Kabwe alikuwa tayari amejenga banda, lakini pia amerudi J baada ya kumuona Kabwe Raymond kwenye first 11 ya mchezo huu ambao unacheza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na itakuwa ni nafasi sana ile. Ameenda mbele Choche ambaye amechukua nafasi ya Kiana Kabaso Lukombe. Anasimama J. J ana level katikati pale. Cheza Jean Kaula, Blanco. Aficha mali vizuri. Jaribu kutafuta katikati pale. Cheza ndivyo sivyo Mikalos Mwalimu. Level kule kumtafuta Jafari. Ficha mali Jafari. Jafari anamwambia Mulumba tukimbie, fanya block moja ya maana sana ile. Itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Alliance. Jafari anamwachia Machumbe Simon. Simon Machumbe anaambiwa sogea kule, hujatokea hapo. Naanza tayari kwa Jafari tena. Jafari anajaribu kutafuta njia lakini kacheza ndivyo sivyo. Mulumba amewakosesha furaha timu ya Alliance na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Ameanza tayari Jean Kaula kwa golikipa Ngabire. Jean Kaula na level katikati kwa Gabriel. Cheza Mikalos. Cheza tayari Ngabire tena kwa Jean Kaula. Jaribu kulevo katikati kwa Blanco. Cheza ndivyo sivyo Jafari. Miliki kabumbu ile. Cheza Blanco. Cheza Mulumba. Tayari mali ipo nje. Itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Alliance. Machumbe Simon. Ilikuwa si kabumbu ya kurushwa, ilikuwa ni fair. Ilikuwa ni foul na tayari amemwachia Ramadhani Juma. J cheza katikati pale kumtafuta mwalimu Asensio Lawi. Mwalimu anaficha mali ile. Lawi anapoteza mali. Crispin Yohana Biangandu. Cheza Donald Victor kacheza ndivyo sivyo na ni foul. Mputo anasema kwamba Jean Kaula mpira uko nyuma kule. Anasema mpira uko nyuma, rudisha kule. Ameanza tayari Jean Kaula. Cheza Jean Kaula, fanya block tayari kichoo, handball. Na tayari zimeongezwa dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza ambako Alliance wapo mbele kwa bao moja ambalo limefungwa na Mikalos akipokea moja kati ya pesi nyama kweli kweli kutoka kwa mchezaji Ramadhani Juma. Machumbe anaficha mali ile vizuri. Cheza kwa Emmanuel. Emmanuel anacheza katikati kule kumtafuta Kichoo. Kichoo cheza ndivyo sivyo Jean Kaula. Donald Victor cheza katikati. Jafari Mulumba cheza katikati pale. Ramadhani Juma anasema niachie. Cheza katikati tena. Cheza Kichoo. Alexi Kabwe Raymond jaribu kuficha mali ile. Cheza kwa Yohana Ramadhani Juma ameucheza. Ukisikia watoto wamepata charge. Cheza Etulo kwa Jean Kaula. Jean Kaula anacheza ndivyo sivyo. Kutana na Kichoo, tuondoke. Jean Kaula anamiliki kabumbu ile. Cheza Etulo. Etulo ana level katikati kule. Juma Crispin anajaribu kucheza katikati kwa Blanco. Cheza tari Ramadhani Juma. Blanco anamiliki kabumbu ile. Cheza vizuri kwa Mulumba.
Cheza katikati kwa Yohana. Yohana anacheza kwa Juma Crispin. Wote wanapita. Chukua golikipa Stefan Mwamba, Mwamba kweli kweli na anarelax kweli kweli. Miliki kabumbu ile. Mwamba anaanza tayari kwa Emmanuel. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa faida ya timu ya Alliance, bao 1-0. Jashe bado hawajapata kitu. Hii ni KASACO TV Cup ambayo inaendelea na hii ni KASACO TV. Mimi ni Lopa P Bashira, Captain Emil Grosso, nikuletea matangazo ya moja kwa moja nikiwa na Johnny Robert kutoka uwanja huu wa Baba Juma. Tukutane kipindi cha Lala Salama ambacho kitaamua nani kuangamiza kwenye mchezo wa hii leo.
KASACO TV, we make it happen.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa faida ya Jashe Bilombe, faida ya Alliance, kumradhi, kwa bao moja ambalo lilifungwa na Mekalos Naoza, na tayari kipindi cha Lala Salama kimeanza kati ya Alliance na timu hii ya Jashe Bilombe. Victor tayari ameanza kwa Jafari. Jafari kama anadanganya hivi anaingia tayari kwenye box. Jafari jaribu kupiga shuti kule, lakini mpira bado unaishi. Mikalos anafuatwa na Alex Ntabiro. Cheza katikati, Kicho jaribu kucheza, anafanya block tayari. Jean Kaula Yohana cheza ka Dewinge, zuia kabumbu ile vizuri, relax kweli kweli, jaribu kumtafuta Mulumba, anacheza vizuri na golikipa Ngabire Anicet tayari ameanza kwa Gabriel Ngandu Super Maestro, cheza sifuri kabisa kumtafuta Juma Crispin, cheza tayari kumtafuta Mulumba. Mulumba anacheza kwa Blanco. Blanco anaficha mali, jaribu kupiga chenga, picha ile, cheza vizuri sana Victor Donald, na itakuwa ni kona ile, ni kona. Ameona kibendera mputu, na itakuwa ni kona ya kwanza ya kipindi hichi cha Lala Salama ambacho Jiashe Bilombe wanaamka na wanaonesha kucheza kwa spidi kweli kweli. Wedogo, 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 rudi. Na tayari ameenda Heritier kwenye kona ile. Heritier anaenda kwenye kona, lakini pia referee komite anamwambia adjust football pale kwa ajili ya kuhakikisha mchezo unaendelea kwa usalama. Heritier cheza katikati kule, cheza Mikalos. Jafari anaficha mali ile vizuri, tafuta njia walikotoka kina Heritier, cheza ndivyo sivyo, kabumbu itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Alliance. Mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Mulumba cheza kwa Blanco, Kanangwa Kashindi cheza kule, anaomba uwanja uongezwe brother, nguvu alizonazo ni za hatari kweli kweli. Kangeta Zimbwe Dieudonné anautoa nje na mali itakuwa tena ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Etulo, Etulo cheza katikati kumtafuta Yohana Mwami wa Kabumbu, cheza vizuri kwa Alexi, anaingia kwenye boksi. Alexi Ntabiro cheza ndivyo sivyo, goal kick. Wameamka kweli kweli na ameanza kuonyesha spidi za kutafuta kulevo mzani aggregate. Na kumbuka Mikalos kwenye ushangiliaji wake ule wa kiaina alisema kwamba dakika zimeisha na tumefunga tayari. Cheza Ramadhani Juma, Yohana Biangandu, cheza Blanco, Biangandu Yohana, ficha mali Asensio, Machumbe Simon, Donald Victor, cheza katikati, jaribu kumtafuta Jafari, ondoka na boli Mikalos, cheza katikati kule Kicho, weka kwa Mikalos, offside. Magru anaanza kwa Juma Crispin, Juma Crispin level kumtafuta Kabwe Raymond, anao Stefano Mwamba, lakini Kabwe Raymond alimpa chaji mchezaji Ramadhani Juma J akijaribu kutafuta nafasi ya kukimbiza mpira ule, lakini ulikuwa na spidi zaidi na Mwamba, Stefano Mwamba kweli kweli kama udaka, na ameanza tayari juu. Cheza Dewinge katikati ya uwanja, cheza Etulo, Super Dewinge tena Juma Crispin, Mwamba Stefano anausindikiza nje na itakuwa ni goal kick tayari ile. Mwamba Stefano anaambiwa na Ramadhani Juma anzia hapo, lakini tafsiri ya soka ungetakiwa uweke kwenye engo ambako mpira umetoka. J Ramadhan, mali imezama nje, na kumbuka hata Jiashe Bilombe walivyokuwa upande huo walicheza mipira mingi nje sana, na sura imeanza kuonyesha pia upande wa timu ya Jiashe itakuwa labda ni position ya uwanja ulivyokuwa. Mulumba cheza kwa Blanco katikati, Yohana Kabwe Raymond cheza Etulo, Etulo nje. Ilikuwa ni moja kati ya creation ambazo walikuwa wanajaribu kuunda. Etulo alidelay kucheza, amepokea moja kati ya pesi ambazo zilikuwa ni pesi kweli kweli kutoka kwake Raymond Kabwe, lakini akashindwa kutenda haki. Haki ni muhimu brother, wakati timu inapokuwa inatafuta matokeo zaidi. Stefano Mwamba anamwachia The Winge, cheza katikati ya uwanja The Winge, Gabriel Yohana Etulo cheza kumtafuta Blanco, speed ya za hali ya juu na tayari amefanikiwa Blanco. We cheza tayari The Winge, cheza Mulumba, lakini amefanya bloku tayari Jafari na Mulumba tena cheza na Blanco, cheza katikati ya uwanja Gabriel, cheza vizuri, sifuri kutafuta golikipa Ngabire, cheza katikati pale kwa Jean Kaula. Jean Kaula na level katikati pale kumtafuta Raymond Kabwe, cheza vizuri Mwamba, lakini alikuwa na sita kuondoka, alikuwa na sita kuondoka. Combination imeanza kuonekana kutoka kwa Jean Kaula, Kabumbu kuvuka moja kwa moja kwa Kabwe Raymond. Jafari mzee wa spidi huyu, mchezaji wa zamani wa timu ya Autriche, lakini pia Red Cross ya zamani. Cheza vizuri Etulo kwa Eritie, Eritie tena na Etulo. Etulo na level kujaribu kumtafuta Blanco. Kabumbu imeanza kuonyesha sura. Blanco tayari amefika. Mulumba, Machumbe Simon, Yohana Byangandu weka katikati kule, Mwami Dewinge, ukuta wa dhahabu brother, moja kati ya chipukizi bora kweli kweli, na hawa ni Golden Boy ambao ukiangalia mazingira yao wachezaji wazuri kweli kweli. Aonyeshwa kadi ya njano Dewinge. Ile ni moja kati ya nafasi ambazo alikuwa anajaribu kupoteza muda. Ni clear kweli kweli, yellow card ile ya wazi kweli kweli, lakini amempa kadi bila kumpa tahadhari. Kashindi Wilonja almaarufu The Wing, moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi na ni mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Barcelona. Cheza katikati pale Jafari, mali na pita ile, Mwalimu Asensio, Mwalimu Asensio, baba mzazi Asensio, pigwa chenga, cheza ndivyo sivyo Mulumba, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Asensio ni mjanja kweli kweli, anavyopress na football kukuelekea, anakuwa pia mlegevu zaidi. Na kwenye free kick tayari anasimama Simon Machumbe.
Yes, tuko mpirani.
Simon Machumbe mwaga maji katikati kule, cheza ndivyo sivyo Ngabire, lakini tafsiri inasema kwamba Mikalos alicheza mazambi pale na golikipa kumgusa brother kwenye box inakuwa si halali zaidi. Ameanza tayari kucheza na Gabriel. Gabriel anacheza moja kwa Mulumba, poteza mali Mulumba, jaribu kuondoka na Kabumbu Jafari, lakini mipango si matumizi, imeenda nje. Etulo Kutana na Victor Donald. Turo anacheza kwa golikipa Maguru. Maguru golikipa anacheza kwa Jean Kaula. Wamepotea timu ya Alliance. Jean Kaula ana level kule. Stefano Mwamba tayari anakuja na anaonyesha ishara ya kusimamisha mashabiki. Mwamba Stefan, golikipa wa zamani huyu wa timu ya Basis Boys. Zuia ndivyo sivyo. Etulo miliki kabumbu vizuri, cheza kwa Jean Kaula, kanda vizuri Jean Kaula, cheza katikati pale. Super de Wingi anarudisha. Jafari ingia vizuri kwa Lawi mwalimu, baba mzazi Lawi Asensio, levo kwa Machumbe Simon, mali imeenda ndivyo sivyo. Mulumba ingia nao katikati ya uwanja, cheza vizuri, poteza mali ile, cheza kwa Dewinge tena, levo kumtafuta Jafari, cheza Jean Kaula mwami wa Tendere, mali ya kurushwa tayari kwa faida ya timu hii ya Alliance. Kicho jaribu kupenyeza, lakini Jean Kaula mwili nyumba, cheza vizuri. Mikalusa anavishwa ya gauni ile, vipimo vimekubali. Alex Nchabiro, mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe, cheza tayari Emmanuel, boli ya kurushwa tena kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe, rusha kwa Jean Master, ficha mali ile. Casemiro, cheza kwa Alexi, weka boli katikati, cheza Ramadhani Juma, Jean Kaula mwami wa Tendere, rusha Manu, cheza kwa Lawi, poteza mali ile, cheza tena, cheza vizuri Dewinge kwa Aaron Niyongabo, cheza katikati kwa Emmanuel, Emmanuel tena kwa Aaron Niyongabo, jaribu kucheza na kutana na Alexi. Jean Master, cheza katikati, Jean Master, poteza mali ile, cheza vizuri katikati, Victor Donald, Machumbe Simon, cheza katikati kwa N'Golo Kanté, cheza katikati kujaribu kumtafuta Mikalus. Mikalus ingia kwenye box, hatari kwenye lango la timu ya Jashe Bilombe. Mikalus! Mikalus! Na kuita mara ya tatu Mikalus. Ewa! Inakubali ile. The second goal is scored by the captain of the Alliance, Mikalus Super Maestro. Ukisikia majina ya wafungaji brother, haya ni majina ya wafungaji haya brother. Mikalus kadamshi kweli kweli. Ewa! Weka the second ego. Unawekwa kona ya pili ile. Moja kati ya maeneo anasema wow. Mashabiki wanasema kiwelewele. Huyu ni Mikalus ambaye mara nyingi sana anazoea kuwaliza mashabiki wa timu kubwa. 2-0 kwa faida ya timu ya Jeshi Bilombe, ni kwa faida ya timu ya Alliance. Hii ni KASACO TV Cup ambayo inaendelea, na hii ni KASACO TV ambayo inakuletea matangazo ya moja kwa moja. Mimi ni Captain El Milagroso na jaribu kweli kweli na nakuletea moja kati ya mechi zenye ushindani kweli kweli. Nipo na John Robert kwenye kukuburudisha zaidi. Mikalus anasema mimi ninaoza. This is not my first time to score when I've just made by this club. I often score and I will continue just to score. Jeshi Bilombe 0, lakini Mikalus anasema mimi ni Mikalus, si mchezaji wa kinywa zaidi. Nazoea sana haya mambo brother. Nazoea sana haya mambo brother. Uliwekwa kubaya, ukisikia kabumbu inawekwa kwenye engo ambazo golikipa anaona uhai ni muhimu brother. Ile ni pale brother. Maguru hauna la kusema. Uhai ni muhimu brother. Kabumbu ni ya kupita tu, lakini uhai ni muhimu brother. Nyonga ni muhimu, utadive, utadamshi mpaka wapi ile uifuate kabumbu. Huyu ni Mikalus, jezi nambari 10 na nahodha wa timu ya Alliance. Anatoka Anisate moja kwa moja, nafasi yake inachukuliwa na Shukuru Hussein almaarufu Faran. Wanaanza tena Jeshi Bilombe, cheza ndivyo sivyo. Manu jaribu kupiga chenga kwa N'Golo Kanté, Jean Kaula poteza mali ile. Victor Donald levo kweli kweli kwa Machumbe Simon, penyeza Machumbe Simon, jaribu kupita ile, poteza mali ile. Eritien cheza kumtafuta Varan, Varane na mali ile, cheza kule kumtafuta Eritien ambaye alitoa pesi ile. Eritien anacheza katikati, Ramadhani Juma, kona ile, kona ile, cheza katikati pale, cheza tari Emmanuel, Cheza tena Lawi Meikalos, cheza Etulo kwa Varan, weka katikati Varan, Ngandu Gabriel, cheza the winge Jean Master, ingia katikati ile, cheza ndivyo sivyo Machumbe Simon, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Kumbuka tunacheza kipindi cha lala salama ambako Alliance wametikisa hatari nyavu mara mbili na kuwaimarisha kweli kweli mashabiki na kusema tutacheza, ijapokuwa walifanya mechi draw na timu ya Miracle Football Club, lakini pia Jiashi Bilombe ana mechi ya mwisho ambayo ni mechi ya kata na shoka kweli kweli dhidi ya Miracle, na itakuwa ni moja kati ya mechi ambazo Jiashi Bilombe atakuwa anahitajika kupata ushindi kwa sababu matokeo ya Miracle bado hatujayapata. Na ukiambiwa mechi tuna copy na kupesti finali ya King Villa TV Cup, walikutana hawa hawa na matokeo yakawa ni 3-2 kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Mika Lustena, Jean Kaula kwenye free kick. Kabwe Raymond jaribu kucheza, fanya block. Varani Hussein cheza vizuri, Stefano Mwamba kweli kweli. Niyongabo Aaron, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Varan cheza Jean Kaula kwa Varan. Varani cheza katikati kule, cheza tari de winge. Emmanuel kacheza ndivyo sivyo, Eritie. Itakuwa ni foul ya kuelekezwa upande wa timu ya Alliance de Force. Anaanza the winge katikati ya uwanja, cheza kwa Aaron Niyongabo, cheza kwa Kicho, ficha mali ile, cheza vizuri kumtafuta Niyongabo Aaron, cheza vizuri kumtafuta Manu, cheza kwa Jafari, kutana na Shukuru, cheza vizuri Shukuru, kutana na Chaji, weka boli nje, mali mezama nje na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Alliance. Niyongabo Aaron, Aaron Niyongabo rusha moja kwa Kicho, Kicho ambaye anaonekana kuwa mzuri kweli kweli, kachezewa madhambi na Eritia na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Eritia anampangia mpira mchezaji Emmanuel, na Emmanuel amwambia naacha, namwachia Victor, na anasimama kwenye ukuta mchezaji nani? Hakuna mtu aliyesimama kwenye ukuta mpaka sasa hivi, na tayari Donald Victor anasubiri kabumbu ya amrishwe.
Jinsi bwaja iko cheza kutamu magoli baza kaanza hapa kaanza kusita au kunana
Donald Victor
katikati hakuna kitu hapa ni
anaambiwa kwamba amrisha tu, refari ana upanga uwanja, ambia mashabiki sogeni, mmeingia tayari kwenye pitch. Ni kazi ambayo labda ulinzi wangekuwa nayo, lakini ulinzi mpaka sasa hivi bado hawajaonekana. Donald Victor anasimama kwenye free kick, wanafanya sabu ya nne ya mchezo kwa upande wa timu ya Jashe Bilombe. RT anatoka na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na mchezaji Saleh. Donald Victor cheza katikati, cheza tayari tena Victor anao, cheza katikati kwa Emmanuel N'Golo Kanté, Levo Emmanuel Cheza kwa Machumbe Simon, cheza tena Asensio Mwalimu, zuia kabumbu ile, cheza moja sandivyo sivyo, Mulumba anaichukua, cheza katikati kumtafuta Jean Master, jaribu kucheza Emmanuel Victor Donald, cheza tayari Jean Kaula anaichukua, Jean Master, Casemiro anamkanda vizuri, anabaki, cheza vizuri kumtafuta Mulumba.
Lakini kwa zili aba
Mulumba anaucheza katikati kule kwa Jean Kaula, cheza kumtafuta Raymond Kabwe, cheza tayari J. Mali mezama nje na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Shukuru Varan Hussein
Erichana shuka inabakia hapa.
rusha kwa Saleh. Saleh bado anamiliki kabumbu ile amepoteza. Mekalos cheza kule kumtafuta Kicho.
Baba watagaika sana.
Kicho anampiga chenga vizuri, anabaki levo katikati pale. Gabriel chukua mali ile.
Ndio kugeka.
Gabriel anacheza katikati kumtafuta Jean Kaula, anakuja kuharibu mipango, cheza kwa Casemiro.
Wote baluga ndio
Casemiro levo katikati kumtafuta mchezaji Blanco Kanangwa Kashindi. Blanco anaingia hatari kwenye box, cheza vizuri na Jean Master. Jean Master cheza ndivyo sivyo. Jean Master mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto vizuri kweli kweli. Dewinge Blanco, Jean Master Blanco tena cheza ndivyo sivyo Emmanuel, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Casemiro na upanga chini pale,
Tuanze kumwa kwa sagizi chomoka kubaraka mosa. Hata ya
anasimama Mikalos peke yake kwenye ukuta wa kujaribu kuzuia mpira ule.
Mbili za basi na rushe moya.
Cheza Casemiro katikati pale, cheza tena Dewinge, cheza vizuri sana mchezaji Emmanuel Blanco, jaribu kupiga chenga, poteza mali ile. Jafari Jean Master Blanco kacheza ndivyo sivyo, Jean Master kacheza ndivyo sivyo, kaja akijaribu kumtafuta Mulumba. Simon Machumbe cheza kwa Jafari, ficha mali ile, kacheza ndivyo sivyo, anaacha mpira Machumbe Simon.
Technicien. Ashi na kila tuna pia. Kaka cheza
Dewinge
sana.
anaweka chini pale, cheza kule katikati Casemiro, cheza kujaribu kumtafuta mchezaji Saleh, lakini Niyongabo Aaron Saleh weka katikati pale, Donald Victor kachukua boli ile, cheza tayari Ramadhani Juma J, unaweza ukamwita mchezaji wa timu ya Masanze.
Nani contre rapide na Miracle.
Cheza katikati Dewinge, Jafari, cheza Blanco, poteza mali ile, Machumbe Simon, cheza vizuri Mulumba, jaribu kucheza Machumbe Simon, kabumbu imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Mulumba anacheza kwa Casemiro, cheza ndivyo sivyo Casemiro, levo katikati pale Jean Kaula, cheza tari J, cheza vizuri Donald Victor, weka kwa Aaron Niyongabo, ficha mali ile, cheza kule
Mpaka final yani
mali na dunda ile, cheza vizuri Etolo Victor Donald, cheza vizuri katikati kumtafuta Manuel Levo, kumtafuta Simon Machumbe, cheza kwa Mekalos kule, Mekalos tena kwa Simon Machumbe, Machumbe anamwaga maji katikati, cheza vizuri sana Gabriel, ondoka na mali ile, Mekalos anaichukua, Machumbe Simon tena,
anacheza ku freedom mwanangu.
ila Donald Victor nje,
Watu.
jaribio ambalo alikufanikiwa kweli kweli kulenga goal.
Ekipe ya
Cheza Maguru Saleh poteza mali, Victor Donald ondoka na mali ile, ingia tayari, weka kumtafuta Mikalos Gabriel, amecheza Victor tena katikati ya uwanja, kiungo punda huyu, cheza katikati Machumbe Simon Maguru, dharau kweli kweli, na ameanza tayari Jean Kaula kutana na Dewinge,
namba 2.
Cheza nje na itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe ambao wako nyuma kwa mabao mawili kwa faida ya timu ya Alliance. Casemiro cheza katikati kumtafuta Jean Kaula, ficha mali ile. Jean Kaula anafanikiwa kuondoka na mali ile. Sasa ndivyo sivyo, Machumbe Simon anampa advantage, mpa advantage. Inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Alliance, na tayari ameanza cheza katikati kule Mwamba kweli kweli, na anauacha na itakuwa ni goal kick ile. Kaa chini Simon Machumbe anakula faida tu pale chini na mali zinakuwa zinazaana huku. Mipira inakutana miwili uwanjani. Mpira wa Alliance ambao unaonekana kuwa ni mbovu mbovu hivi. Hii ni KASACO TV ambao leo na tena na tena tunakuletea matangazo ya moja kwa moja. The Winge cheza kwa Asensio, mali imezama nje ile. Elisha Mulumba kwa Casemiro, cheza tayari Asensio tena, mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Asensio tena cheza, ondoka na mali Emmanuel, cheza vizuri Emmanuel Kicho Etulo, cheza vizuri Mulumba, anachukua Kabumbu Simon Machumbe, cheza kwa Mekalos, anaondoka na mali Mekalos.
Yaani ale akuletea hela. Sasa iko mnipigia kusimu au namba yake?
Gabriel,
Na mimi sina namba yake.
cheza tayari Mulumba,
Yaani toka saa
Jean Kaula, chukua Emmanuel, cheza vizuri, cheza pale Jafari,
Hao jamaa wananikosha bana.
cheza tayari Gabriel
Jumi sasa nikwenda kumana.
Mulumba.
Kamwachia hela 5,000. Jumi kwenda
Mali ni goal kick upande wa timu ya Alliance,
Mjomba, mnisajili.
dako hela ya
Haujauliza kunini? Kushabiki.
ngao kuchira
Umepata mshabiki mpya kutoka Abe.
na itakuwa ni goal kick ya kuanzishwa kweli kweli kwa
nini? Kilo 2 za nyama. Ulikuwa dawa za mchana hapa.
Mwamba Stefano na machia De Winge, na De Winge moja kwa moja ameanza
Blanco kiwapi?
kwa mchezaji Jafari katikati ya uwanja kwa Victor Casemiro, cheza kwa Jean Master.
Ryan.
Jean Master anacheza moja kumtafuta Varane. Varane anacheza katikati, Emmanuel Niyongabo. Niyongabo anacheza kule kumtafuta Asensio, lakini Varane yuko mbele. Anza katikati pale, cheza Gabriel, cheza Niyongabo Aaron tena. Simon Machumbe anaweka mbele, tukimbie, cheza ndivyo sivyo, na ni foul.
Mpe simu.
Alimsukuma.
Amecheza foul Blanco wakati akimchezea mchezaji Simon Machumbe, na tayari refari ameamuru ziongezwe dakika kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za
Nitakuchukua navyo tukimaliza kushuti ndio nitakuchukua navyo video.
zimeongezwa dakika 3 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtanange huu wa kata na shoka ambao mtoto hawezi kamwe kutumwa dukani. Ni moja kati ya fedha ambazo anaweza akapewa, lakini pia zikawa zinaleta utofauti mkubwa sana. Ilikuwa ni mechi ya kata na shoka kweli kweli, moja kati ya mechi zenye upinzani kweli kweli. Donald Victor kama namdanganya hivi, cheza kule katikati, anao tayari Maguru na tayari ameanza Maguru, cheza Jafari ameucheza kwa mkono na itakuwa ni foul.
Oya oya, umekaa hapa tena unasimama simama mbele ya wachezaji. Na atakuwa simama sana.
Tena umemuonea huyo dada.
Wewe dada, sio vizuri. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Simama Casemiro.
Hiyo ni nini sasa?
Tayari refa ameamuru. Cheza Casemiro kule. Stefano Mwamba cheza ndivyo sivyo, Kabwe Raymond na tayari kabombo ilikuwa imeenda nje.
Toka hapo.
Jean Kaula anampa The Winge mpira, namwambia panga pale brother, unacheza kwa faida kubwa kweli kweli. Refari ameamuru tayari The Winge aanze kucheza. Cheza katikati ya uwanja. Cheza tayari Casemiro, Jean Kaula tena J. Cheza tena Jean Master. Cheza The Winge. Amecheza ndivyo sivyo Ramadhani Juma akimchezea Kabwe Raymond. Wachezaji wote wa timu moja hawa ya Jose Masanze, na alivyojaribu labda kuonyesha kama amechezewa madhambi, amelala chini na kusema kwamba sote tucheze.
Ni Murundi huyo naye.
Simama kwenye free kick Kabwe Raymond, lakini pia amesimama pia Jean Kaula, lakini ni nafasi nzuri zaidi kwa Kabwe Raymond. Kabwe Raymond, Kabwe jaribu kupiga, ukuta unazuia, amefuatwa na wanakijiji Shukuru Varan, jaribu kucheza, anacheza ndivyo sivyo. Varane tena, mwaga maji katikati, cheza The Winge, Kabwe Raymond nje, cheza katikati kwa Jean Kaula. Dakika 90 zimeisha kwa faida ya Alliance. Alliance 2, GH Bilombe 0. Mashabiki wana relax kweli kweli baada ya ushindi ambao ulikuwa ni mnono kati ya timu ya Alliance na timu ya GH Bilombe. Mabao yote ya Alliance yakiwekwa nyavuni na mchezaji maestro mahiri kweli kweli ambaye ni Mikalosini KASACO TV, na mimi ni Captain El Milagroso, nilikuwa na John Robert. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja tena. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza KASACO TV, usisahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata update kutoka KASACO TV. Kesho tukutane kwenye uwanja wa hii ya tatu ambako kunapigwa mtanange kati ya D1 na Abbey.
KASACO TV, we make it happen.